Sele tumekuwa vizuri, lakini wewe unaenda unachochwa huko nje.
Eh. Mhm.
Hey, by the way, Mama Tugi, hiyo ni siri. Tulikuwa tumekaa vizuri, tuikalete wega, then unakuja na ni kweli vile niliomba juu ya wanaume. Unaanza kuweka, babe, unaweza kuwa na nini? Sina. Mara ya pili sina, unaanza kufura.
Hey, but acha nikwambie.
Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, nani ameleta hii injili?
Hey, but nacha nikwambie huku nje wanaume wanashtua, wanatushtua.
Kwa nini?
Hey, like it is shock. Unasikia mtu anakwambia wameoana miaka 56.
Mm-hmm.
56, Kimani. Like this woman is now 70 something.
Mm.
A very good example. Like hiyo hata, yeah. So 70 something, maybe hata wanaelekea 80s.
Mm.
Huyu mtu umekaa naye miaka 50, almost 60 years.
Mm.
Ana turn around, ana flip around, anakuwa very different human being. Mtu jaiona. Imagine for 60 years.
Kwa nini? I think that's another topic. Why? Why are men, why there's no reason.
You want to tell me there's a reason?
Naweza amka ni change.
You know me, by the time I'm 80, by the time I'm 80, I'm very old. You men, by the time you're 80, you
Hello ladies and gentlemen, this is Safra Gathimiti na tuko na huzuni sana tukitangaza the breakup of comedian Njugush and Celestine. Hawa ni baadhi ya comedians ambao wamekuwa wakiwa vichwa ama wamekuwa wakiwa celebrities kwa muda mrefu, wakiwa couples ambao wamekuwa wakifanya comedies zao ambazo ni comedy ambazo ziko na utengano na comedy za watu wengine. Watu hawa wamekuwa wakifanya show mbalimbali, show ambazo zingine zimewafanya waweze kwenda mpaka international, show ambazo mpaka comedians wengi wamekuwa wakitamani kufanya comedy kama yao. Lakini jambo ambalo limetustua ni kana kwamba wawili hawa comedy zao wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu sana, wamekuwa wakifanya show nyingi sana pale KICC, show ambazo zinafurika furifuri kwa sababu ni show ambazo zimekuwa zinaoneshana zinapendwa na Wakenya. Lakini leo jambo ambalo limeweza kuguza Wakenya ni kana kwamba Njugush ameannounce the breakup between the Wakavinye family. Wakavinye ndio jina yao ya comedy ambao tunaona mpaka wameintroduce mtoto wao anajulikana kama Bugi kwenye comedy, lakini Njugush amesema that tangu waachane wamekuwa wakifanya co-parenting, yaani kila mtu anajikaisha kivyake, lakini wanalea watoto pamoja. Hii sio couple ya kwanza kuachana kwenye mtandao. Tumekuwa na couple kama vile The Pluto, tumekuwa na couple kama vile ya Mungai Eve, na swali ambalo sasa Wakenya wanajiuliza ni je, wakati comedians wako chini ama actors wako chini wanakuwaga wakipendana sana, lakini punde tu pesa zinakapoingia wanaweza kuachana, wanaanza kutengana, na unaona tu wameannounce breakup na wanaanza kufanya kitu ambao inaitwa co-parenting. Kwa sasa wewe ni maoni yako ni yepi kulingana na breakup hii ya Njugush? Unadhani ni clout chase ama ni rumors ama tu ni jina tu wanataka kujirudiria ili waachilie kipindi ama kitu kingine kipya? Unadhani ni clout chase ama ni real? Lakini right now that what it's happening on Wakavinye family, ambapo sasa tunaona Njugush confirm breakup, officially breakup, na amesema wamekuwa wakitengana na Celestine kwa muda mrefu, lakini hawajawahi announce. That is all for now. This is Gathimiti.